Ndugu mtazamaji wa Ipinda Online TV, leo tena na kusogezea kero za wananchi wa kata ya Makwale kijiji cha Kateela. Wananchi wa kijiji cha kata ya Makwale Kyela wasema wanamuomba waziri wa mambo ya ndani Innocent Bashungwa ili waeleze uovu, ukatili, rushwa na dhuluma wanayofanyiwa na jeshi la polisi wilayani Kyela. Wananchi hao wamesema hayo kwenye mkutano wa hadhara wa kijiji hicho kufuatia uvamizi uliofanywa na polisi wa kufunga kanisa lao, ambapo OCD Lwitiko Kibanda na askari wake wadaiwa kuoga mateka ugali waliokuwa wanakula, vyombo vyao kutupwa nje na kanisa lao kufungwa bila taarifa kwenye uongozi wa serikali ya kijiji. Wasema hawaelewi polisi na OCD walisukumwa na nini kiasi kushindwa kufuata taratibu na kutumia nguvu kubwa kiasi cha mali zao na fedha kupotea, huku diwani wa kata yao Kuruga Simon Karomba akituhumiwa kushirikiana nao wakitishia kumng'oa madarakani. Aidha, wameunda tume itakayomwona DC Josephine Manase, mkuu wa mkoa Juma Homera ili wafike kwa waziri Bashungwa. Sababu kuwa wanayoilalamikia wamesema kuwa ni kuwepo kwa wawekezaji uchwara ambao hawana sifa, ambao kinyemela wanaendesha miradi bubu isiyo na mikataba kijijini hapo wala kulipa mapato ya serikali ya kijiji na serikali kuu, na kutaka kuwapora ardhi kwa hila wakitumia nyaraka za serikali zenye utata. Katika mahojiano na OCD Kibanda alidai kuwa.
Kwenye conflict resolutions, mojawapo ya njia ni utatuzi wa migogoro kwa kuongea.
Mm. Mm. Sawa.
Lakini kingine kwa nafasi ya OCD, sawa, ni ambaye tunasema katika wilaya ya Kyela ana ABC ya kila jambo, sio msemaji wa jeshi la polisi, lakini by virtue of being on OCD, sawa, mnasikia mnabadilishana mambo ile kwamba msemaji wa jeshi la polisi ni fulani kwa ngazi ya RPC.
Mm. Ndio. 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 Ndio.
Kuna mambo ambayo unaenda kwa OCS, unasema OCS hiki na hiki sijaelewa, mtu wangu amekamatwa kwa nini?
Mm. Sawa.
Nataka dhamana. Wewe unasema RPC nataka dhamana kwa mtu yuko Kyela. Sema tulishakana kina Mafupa zaidi ya mara tatu. Tumeshaitana kwenye ofisi za mkuu wa wilaya na nini, tumeshakana na wanasheria wao zaidi ya mara tatu. Ni ile ile kwamba mimi OCD kama afisa serikali, masuala ya dini yanapotokea sitaki niingilie.
Mm.
Lakini pale ambapo sasa kuna mapanga, ile tunasema kamati ya usuluhishi ya dini imekuwa ile kubwa sana ambayo tulikaa nao, nafikiri tuliitana na kuna pande zote mbili hizo, yani kwa wao ofisi ya mkuu wa wilaya plus na pande zote mbili ambazo zina migogoro, lakini bahati mbaya upande mmoja ulikuwa bado na kesi kule, tukaahirisha.
Mm. Mm. Mm.
Yani hapana, usilishwe kitu ambacho hakipo, injunction order.
Mm.
Nikaambia haya yanatokea kule, jamaa wanaonekana wameshinda, kwa nini tuende mahakamani kuomba zuio kwamba tunaomba zuio la mahakama, hawa watu wasiendelee kusimamia shughuli zote za hapo.
Mm.
Wakati zuio tunafungua kesi fulani, tuwashitaki hawa jamaa kwanza, tunafungua kesi ya dhidi ya watu hawa kwa kuwa na document fake.
Sawa.
They've never done it up. Unajua mgogoro wao ni miaka nane. Hii yani ni mambo ambayo ninawaambia kabisa, lakini mengine nilikuwa nawaambia eneo lile ambalo la mgogoro lina kanisa. Umesikia ndugu yangu? Unaambiwa na mkuu wa wilaya, nenda pale, watu wanachuma kokoa, lakini tayari kuna watu wameumizana, sawa?
Mm. Mm. Mm.
Kutoka hapa Kyela mjini mpaka lile eneo ni kilomita 5 tena na mguu.
Mm.
Kulikuwa na uvunjifu wa amani, lina eka 216, umenisoma eh?
Sawa.
Ndani yake kuna kanisa. Kwa hiyo mtu pekee, mtu ambaye akifanya fujo akichuma ile kokoa ambayo inabishaniwa kwa mikono
Mm.
ili uweze kuwa nani, kwa mchungaji.
Sawa.
Nikaambia that's very fine, kwa sababu kinachobishaniwa hapa
Mm.
waliokushika mikono ni wale ambao wako kwenye jumuiya.
Sawa.
Hatuwezi kuambia kwamba eti, hatuwezi kusema kwamba wana makosa.
Mpenzi mtazamaji, baada ya kusikia aliyozungumza OCD wa Kyela, pia aliyekuwa mwenyekiti wa kijiji wakati mwekezaji huyo akijipenyeza, Fred Mwalisu alisema akiwa kiongozi kijijini hapo hakukuwahi kuona mkataba wa Issa Mwasinyanga.
Isipokuwa kuona wakibeba kokoa na mbao kwenda mjini Mbeya. Alipohojiwa kwani hakuhoji alidai alidhani ni kwa matumizi ya kanisa, lakini leo hii wawashangaa kusikia anayemiliki si kanisa alilokuwa analifahamu, hivyo anapingana nao. Wakitoa mawazo kwa mwenyekiti wa kijiji, mmoja wa wananchi alisema hapa kumetembea fedha kufanikisha ukatili na uvamizi huu ili kufunga kanisa letu. Watoto wetu wanateseka, wako ndani. Tuwatoe kwanza polisi ndipo tutaelewana. Hata hivyo, mwanamke mmoja anayefahamu historia ya mvamizi anayedaiwa kuwa ni mkurugenzi alimshambulia Mwasinyanga kuwa ni mwizi na anawatesa wananchi wa kijiji cha Kateela. Diwani Kuruga alipojitetea kwamba mgogoro huo ameukuta, wananchi walimwambia kanisa hilo ni lao na wanaoabudu na kutendwa na polisi na Mwasinyanga ni watoto wao. Hivyo kama hauwi kanisa na ardhi ya wazaliwa wa Wanakateela. Kauli wananchi wazawa wa Makwale zinamsuta na kumshika uongo Askofu Arnold Manase katika taarifa yake aliyoitoa kupitia Global TV Online iliyotolewa na msomi Korumba Lebaba ambaye hakumhoji mwenyekiti wa serikali ya kijiji au viongozi husika kabla ya Askofu Manase kukamilisha tuhuma kuuza mali za kanisa la Jumuiya Kuu.
Ndio.
Na wanajisifu, kuna watu wanajisifu kwamba tumetoa pesa, na ni kweli, si pesa zilikuja?
Ndio.
Pesa zipo. Kwa hiyo mimi niombe tu kwamba tunaomba kweli mwenyekiti, hili diwani, usione kwamba tunakupinga. Tunaumia, vijana wetu wako kule bila sababu, alafu wako kwenye kule sio magereza, wako pale kituoni, sio taratibu. Tupo tayari tukafike mpaka kwa waziri wa mambo ya ndani katika hili ili haki itendeke. Hatuzungumzii habari za ardhi, tunazungumza kwa kuja tu fujo. Wale ni wavamizi, ndio maana wanashindwa hii vipi.
Momuma. Momuma.
Tufanye tufike
Wananchi, naomba kwamba hapa inaonekana kuna mambo mawili ambayo ninyi mnasema watu kuwa ndani halafu na ardhi.
Tumesema jamani, hapa mmeweka mada hizi mbili, mgogoro wa ardhi na watu kuwekwa ndani.
Kuelewa.
Twende na ipi? Mmesema twende zote hivyo hivyo. Sasa uweze ukafika, utaongea Utaongea watu kuweka ndani.
Tutaongea chapu chapu. Mgongo unaniuma mimi leo, nimeamka vibaya. Sijui kama nitaenda Kyela.
Uwezo kaenda huku kaenda huku.
Changamoto.
Haipo. Mahakamani moja ni moja, mbili ni mbili.
Nimeongea hivyo, nataka nitafsiri. Katela kuna serikali ya kijiji. Watu wanafika Katela bila taarifa yoyote ya serikali ya kijiji kujua. Wanakamata watu, serikali ya kijiji haijui. Baada hamjafunika.
Tumefunikwa baba.
Leo diwani yupo, angesikia hilo kweli asingempiga hata mwenyekiti amwambie. Bwana mwenyekiti, kuna wageni wanakuja kwako. Haya, hao wageni bado wanatuzunguka. Na nafikiri mimi safu ya kata kwamba haijui, itakuwa ilijua.
Ndio, ndio baba yangu. Sasa
Mimi niseme hivi, mimi niombe. Mimi Kyela tulienda juzi kuomba dhamana. Shida ilikuwa ni mgonjwa. Kwa hapa jamani, kwa sababu ya uwizi wao wale walikwenda kuiba pale uhai. Ndio maana walipigwa.
Ndio. Na hela zimepotea baba yangu. Mimi baiskeli.
Tuombe watu wa kwenda kwa mkuu wa wilaya, mwenyekiti akubali kabisa kwamba alishaijua watu wake. Kuna waizi walifika pale, walivamia. Haturuhusu watu waende wakawaombea dhamana wale watu.
Ndio. Asante baba.
Sasa hivi sio Katela ya miaka hii.
Mm.
Si kwa sababu tumechanganyikana.
Makabila.
Kwa kweli nafikia mimi nachosikitika, mchungaji unajiita mchungaji, unasema nikafunge kanisa. Mchungaji kweli? Mchungaji eti mzee Mwakyusa niombe, eti mnaweza kufanya hivyo baba? Mwanjala mnafanyaje hivyo? Makanisa kuwepo
Toka mpaka kesho. Ameongea na peleka mwe.
Kwa sababu hii tabu ya hapa kijijini sio ya leo, imedumu miaka mingi. Kama diwani amesema mgogoro ameukuta wananchi wako wakati tunazidi kupata tabu. Watoto wanaoabudu pale ni watoto wetu. Kama kuna mzao wa Katela hii anafahamu vizuri sana jumuiya
Wasiongea wageni.
Kibao cha kanisa la Baptisti la Tanzania sijui kimekuja miaka miwili tu hapa. Unaona? Kufanya mapinduzi. Naweza nikasema Isa Mwasinyanga alifika hapa kwa mara ya kwanza kama sikosei mwaka 89,
95,
64, kwa sababu babangu alifariki mwaka 67 akiwepo hapa ni mhudumu Mwasinyanga akiwa chini ya kanisa la jumuiya. Hospitali ilianzeje? Walianza kwa kibanda kadogo tu pale, walikuwa wanatengenezea karakana pale, akiwepo Rusi Mwanjabe ambaye ni mke wa nani sijui hapo mjini, ndio alikuwa anauza pale madawa kupitia chini ya kanisa. Baadaye wakawa na hospitali na walipa nani kile kibanda kinawalipa, wakamtafuta Jirani akaja pale kusaidiana na yule binti. Baada ya kustaafu Matema, wako chini ya kanisa, mahesabu anafanya na kanisa. Baadaye wakaona hapana, mbona wagonjwa ni wengi? Huyu Edisoni alizaliwa hapa lakini amesomea udaktari, tumtafute aje hudumu hapa. Wakawasiliana na Edisoni. Edisoni siku moja moja kana kuja kutoa misaada hapa, hata wifi yangu iliponaga kifua kwa ajili ya Edisoni. Lakini nini kilitokea? Watu hawa wakiwa kwenye jumuiya wote, kanisa linaomba kwamba hii nyumba tuliyoachiwa na mtumishi, kwa sababu hili jengo huyu Nepu aliliachia kanisa la jumuiya hili la Katela la Makwale hapa, yani ndo watumie mali zao. Wakataka hili jengo waweke hospitali kwa sababu watu wanahudumiwa hapo. Wakaambia jamani, tunahitaji sisi Edison aje awe daktari hapa, tunafanyeje? Wakasema uwezo tunao waku sisi wenyewe wa kuleta madaktari. Ndio Isa kwa mara ya kwanza akaja kusaidiana na Tirani na kina Rusi. Kwa sababu hospitali ilikuwa chini ya kanisa, Rusi alipopata mimba aliachishwa kazi. Muamini kwamba hospitali ilikuwa chini ya kanisa, aliachishwa kazi, wakaletwa manesi wengine. Hospitali bado iko chini ya kanisa. Mwasinyanga ameondoka, yule mkubwa aliyekuwa anaelewa taratibu za hospitali amestaafu, amesimama Mwasinyanga. Mali hapa anaifahamu, akaamua kuja kuteka hii mali. Ameanzisha vita watoto wetu kila siku. Mimi siku moja nimekuja kukamatwa na polisi saa 6 usiku, nimefanya vurugu pale. Wapi? Mimi sisali pale. Nikashangaa, nikafikishwa hadi ndani mle. Wanajua, wanakwambia sio huyu, sio huyu.
Umeona?
Wananchi wako diwani, tumenyanyasika muda mrefu. Mwana Katela aliyezaliwa hapa hawezi kusema hili eneo ni la jumuiya, ni la Tanzania Kibatisti, akisema ni la jumuiya ya Kibatisti, na mali nyingine ilikuwa ni ya kwao halali, wakitafutiwa na mzee Manase, na ni kweli mali nyingine kama nyumba aliachiwa na yule mtumishi aliyekuwa Kwanza alikuja hapa kama bwana shamba, hakuja kama umishonari. Baada ya kubatizwa na kanisa hili NEPU, ndipo akapewa kazi ya umishonari, akaeneza Injili. Kakaangu Edgar alikuwa na sali hapa. Mtumishi, tumechoka na unyanyasaji wa watu wanaotoka kule kunyanyasa Wanakatela. Unapomnyanyasa mshiriki wa pale, kumbuka umenyanyasa wengi huku nyuma. Kwa sababu watoto wetu
Kaza maleze numwe.
watoto wetu wanafukuzwa, watoto wetu wasilime, wanaenda kuchukua watu wengine waje walime pale. Wakati kanisa la Katela lile la Makwale lina tabia ya kuwakodishia mashamba wananchi.
Abamombwani
Ndio maana hapa mwingine akasema ndio nimekimbia, hata mimi niliwahi kuja, ila anapata kigugumizi kutokana na ugonjwa. Mheshimiwa, ninaomba Wanakatela wazaliwa wa hapa wanajua eneo ni la nani, wanajua eneo ni la nani, wasipingishe.
sio wageni, wageni likujibisha.
Ndio maana huu mkutano umechelewa. Wanajua Mwasinyanga ni mwizi jamani.
Ndio, amina.
Eh.
Kwa kuitisha mkutano huu pamoja na diwani. Ila sasa nashangaa kwa mheshimiwa diwani, kuna kitu kimoja ambacho nasikitika kwa mheshimiwa diwani.